Tumeamua kulipia nyumba zote za jeshi la wananchi ili maaskari wetu wakae bure. Tutaendelea kuboresha makazi ya maaskari. Ninafahamu kwa hapa zaidi ya maaskari 2785 wa jeshi la magereza wamepandishwa vyeo. Tutafanya hivyo kwa wote ili kuhakikisha majeshi yetu yanatumika kikamilifu kwa makusudi ambayo yalikuwepo tangu enzi za baba wa taifa. Ndugu zangu, ni ngumu. Tuna changamoto nyingi, na hasa hii wizara ya mambo ya ndani. Kama kuna wizara inanitesa ni wizara ya mambo ya ndani. Ni wizara ya mambo ya ndani. Nataka muelewe hivyo Watanzania. Inatesa sana. Mheshimiwa Zungu atakumbuka tangu tumeingia madarakani katika kipindi cha miaka 4 kuna tume nyingi tu zimeundwa kwa ajili ya kuchunguza wizara ya mambo ya ndani kwa mamiradi ya ovyo yaliyokuwa yakifanyika. Kwa mamiradi ya ovyo. Na mimi nilitegemea watu watakuwa wanajifunza. Ninajua leo hapa waziri wa mambo ya ndani haonekani hapa. Ameshaleta barua ya kujihuzuru na nimeshamkubalia. Na nimempongeza kwa kutambua hilo. Lakini kitu kikubwa ni nini? Ni watu kukosa uadilifu. Hivi karibuni palikuwa na mkataba mmoja wa ajabu unatengenezwa Wizara ya Mambo ya Ndani wenye thamani ya euro milioni 408. Euro milioni 408. Ni trilioni ngapi point ngapi huko? Trilioni moja labda point something. Mradi huo umetayarishwa na kusainiwa na kamishna jenerali wa fire. Haujapangwa kwenye bajeti, haujapitishwa na bunge. Wakati wa vikao na kampuni moja nafikiri kutoka Romania, wahusika wote wa Tanzania walipokuwa wanaenda kwenye majadiliano pale, wanalipwa kwanza sitting allowance ya dola 800, bado ya kulipiwa kwenye tiketi za ndege. Mradi wa ovyo wameusaini kule memorandum of understanding, lakini commitment ya ndani imeelezwa, ukitaka kuuvunja yale ambayo yameshaanza kutekelezwa lazima yaendelee kutekelezwa. Sasa mimi Lugola nampenda sana, ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha Sengerema Sekondari. Pamoja na mwili wake na ukubwa wake ni mwanafunzi wangu. Lakini kwenye hili hapana. Nilitegemea hata hapa nitamkuta hayupo. Nasema kwa dhati. Kamishna Jenerali Andengenye nampenda sana. Ni mchapakazi. Lakini kwenye hili hapana. Nilitegemea hapa awe hayupo. Hatuwezi tukaendesha nchi kwa misingi ya ajabu namna hii.
Yanayokwenda kununuliwa mle kwenye mkataba ni ya ovyo, mara drones, mara sijui ni nini, ni ya ajabu. Na ndio maana nasema nampongeza sana Jenerali, Meja Jenerali Kingu ambaye alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kuwajibika, na hii imempa heshima kwamba angalau ametambua kwamba inawezekana haya hakuyafanya yeye, lakini provided yeye ni katibu mkuu amewajibika kwenye hilo. Ninampongeza sana na nitaendelea kumheshimu kama meja jenerali. Lakini nakueleza Mheshimiwa Lugola, Kamishna Jenerali, ninawashangaa kuwaona mko hapa. Ninakupenda sana, lakini this is the fact. Sitaki kuwa mnafiki. Trilioni 1 point something mtu anasaini wakati sheria zote zinajulikana. Mwenye mamlaka ya kukopa hela kwa ajili ya Tanzania ni Wizara ya Fedha peke yake, wanajua. Ikiwa hivyo basi kila wizara itakuwa inakopa, hata mimi nitakopa. Sasa mimi nitaendelea kuendelea kuwapenda, lakini kwenye position hii no. Tanzania oye! Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Tanzania, mmenichagua kwa ajili ya kuja kusimamia haki na kusimamia utendaji kazi ndani ya serikali, ili kila fedha ya Watanzania inayochangwa ikatumike kwa mujibu wa sheria. Na ndiyo maana mtaona miradi hii inatokea, mtaona flyover tunajenga, mashule tunajenga, ni kwa sababu tumebana na tunataka kila kitu kiende kulingana na kupangwa. Sasa ikiwa sisi watendaji tulioaminiwa tutafanya kadiri sisi tunavyotaka, tutakuwa tunaipeleka nchi yetu pabaya, lakini pia tutakuwa tunakiuka misingi na maadili ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo saa nyingine msisikitike sana, lakini mkimuona mnamuonea huruma ili kusudi akajifunze vizuri. Huo ndio ukweli, na siku zote nitasimamia ukweli. Ndugu zangu, ninajua hili wapo pia ofisi ya mwanasheria mkuu. Walisubiri mwanasheria mkuu alipokuwa amefiwa na mke wake, wakaenda wakapitisha huko na wakaandika kwa niaba na kwa niaba. Wapo nao wanahusika. Wapo wanaohusika kwenye wizara ya mambo ya ndani, lakini kitengo cha zimamoto, wasaidizi wa Andengenye ni lazima wajitathmini. Ndugu zangu, nimekuja kwa ajili ya kufungua hizi nyumba. Nyumba nimezipenda, dua na sala zimetolewa na zingine zimetolewa pia kwa kuniombea mimi. Ninawashukuru kwa kuendelea kuniombea kwa sababu ninapambana kweli kweli, lakini ndiyo jukumu. Mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu na kazi yangu ni kuwa mtumishi, ili katika kipindi nitakachokuwa madarakani nihakikishe yale ambayo tuliyaahidi, tukayaahidi mbele ya Mungu na tukayaahidi mbele ya Watanzania, lazima tuyatekeleze. Ni lazima tuyatekeleze, na wale wote waliofanikiwa kupata madaraka yawe ya kuteuliwa na mimi au na wasaidizi wangu, watambue wana jukumu moja la kuwafanizia kazi wa Tanzania. Na bahati nzuri wengi wanafanya kazi vizuri sana. Sasa yule atakayekuwa Anajikwaa iwe kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Ndio maana huwa unajikwaa, saa nyingine unaanguka chini. Sasa ukianguka unaenda ukajipange vizuri, baadaye ukasimame. Urafiki, upendo uko pale pale, lakini katika swala la kazi, no way. That's me. Kwa hiyo tusubiri wakati utakapokuja kwa wale ambao watawaona unafanya lolote na kuangalia tu, basi utakuwa utawala wa namna hiyo, lakini utawala wangu hapana. Nataka watu wafaidi kweli kweli, na ndio maana nasema mimi nitaendelea kuwa mtumishi. Kwa hiyo mwanafunzi wangu Lugola, nasema kwa dhati, nakupenda sana, lakini kwenye hili rafiki yangu hapana. Umenisifia sana hapa, nakushukuru, lakini kwenye hili hapana. Ni lazima niwe mkweli, sitaki kuwa mnafiki, na unafiki ni mbaya. Andengenye, unafanya kazi nzuri sana, umejenga nyumba mpaka na Chato, lakini kwenye hili uliolifanya, unaenda Ulaya, unakwenda unasaini kwa mradi ambao haujapitishwa hata na bunge. Hapana, no. Basi mimi nawashukuru sana, napenda niwashukuru tena magereza kwa kunikaribisha hapa, yako mlioyafanya landscaping, lakini mbadilike. Anayetaka kufanya kazi na mimi afate yale ninayoyataka mimi. Hicho ndicho mimi nataka. Haiwezekani maaskari magereza unakuta wamekaa kama watumwa kwenye manyumba ya ajabu ajabu ya tangu miaka hijui mingapi. Pangeni strategy. Pangeni strategy. Kama kuna mahali pa kwenda kuombewa, tukaombewe. Mimi huyu Brigadier General Mbunga nampenda kweli. CDF na fly unavyofanya, unaagiza tu kinafanyika. Hivyo ndivyo mimi nataka. Tumechelewa mno. Nchi hii tajiri, tusipojipanga vizuri tutaendelea kuchezewa. Ni mara 10 mimi nisiwe rais nikakae kwetu Chato, lakini kwa wakati huu nikiwa hapa lazima niwaeleze ukweli kwamba lazima tufike, mambo yafanikiwe. Mbona jeshi la wananchi wanafanikiwa?